Utaratibu huo ama harakati hizo Simba wamezianza kwa muda gani na kitu ambacho wanakiona kwa Clatous Chota Chama?
Unajua hii nani dili la Chama kidogo lilikuwa limezunguka zunguka sana. Yaani unajua kwa sababu dili la Chama linahusisha Simba, linahusisha Yanga, the same linahusisha Singida. Umeona, kwa sababu Yanga wamemaliza naye contract na hawana mpango wa kumuongezea mkataba. Singida wameapproach kuwa naye, umeona, kwa maana ya wana assurance, kuna asilimia kubwa Yanga wakamnunua Thabada, kiungo mshambuliaji wa Singida. So kama wao watamnunua, sisi tutabaki na kiungo gani? Tukatafuta kiungo mwingine nje aje ndo aanze kujitafuta, au tuchukue mchezaji ambaye sisi tuna assurance naye kwamba tukimpa nafasi na kitu cha kufanya. Waliopti kwenda kwa Chama, umeona. Sasa kuona Singida wamegonga mlango kwa Chama, Simba nao wakagonga mlango. Umeona, sasa Yanga wao wameachana nao. Simba wanamtaka wamrudishe kundini na in fact kiukweli kabisa sio klabu kama klabu ndio inamtaka kwa maana ya coach, ila kuna tajiri mmoja anamtaka Chama kwa maana ya anasema Chama kucheza nje ya Simba kwa Tanzania ni kama vile kumkosea heshima au kutokulinda ile heshima alionayo, kwa sababu kiukweli Chama Simba apewi heshima sawa sawa na anaopewa Yanga. Yanga anapewa heshima ya kawaida sana, umeona? Yaani Yanga unaheshimiwa kama tu mchezaji wa mchezaji wao basi, lakini akienda Simba Chama is a legend umeona, pale pale Simba. Sasa watu wanatamani kumrudisha legend aje acheze hiyo ligi, na kikubwa zaidi huyo tajiri hataki kumuona Chama anacheza klabu nyingine tofauti na Simba. Sasa Chama akienda Singida anaona hapana, kwa best way ni Chama kusalia tu hapa hapa. Aje Simba, aje acheze fresh, na inasemekana pia Chama amekubali kupunguza mkataba nani, kwa maana ya mshahara. So mshahara anaolipwa Yanga pale Chama sio almost, wengine wanasema milioni 35, wengine 25, umeona. Sasa hiyo hela Simba hawataweza kumlipa na Chama amekubali.